Machifu wote Tanzania tumekutana kwa ajili ya shughuli hii. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri tukakubaliana tuiombee nchi yetu amani, muombee rais wetu amani, kwa sababu kuomba kila mtu peke yake kidogo ingekuwa shida, au kukutana ingekuwa ni shida. Kwa hiyo tulichokuja hapa ni kuiomba mizimu ya mwenyeji wetu Mzee Mwashinga pamoja na wananchi wa mkoa wa Mbeya kwamba tutume maombi sisi machifu wa Tanzania nzima kutoka pande zote nne za Tanzania, kwamba kutoka kanda ya kati, magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Lakini lengo letu ni kuiombea nchi yetu amani. Kama mnavyojua mwaka huu kuna uchaguzi, hatutaki matatizo.
Ambapo katika histori hajawahi kutokea. Na sisi machifu maombi yetu kama mlivyosikia ndio tunavyoomba. Lakini mchanganyiko kama huu wa Tanzania nzima tuko hapa, hii haijawahi kutokea. Kwa sababu amani ndio inatufanya kwamba tukusanyike. Vinginevyo tungekuwa tofauti tofauti, tusingekusanyika hapa kwa makabila yote. Sisi machifu hatuna ukabila. Yaani chifu, kawaida ya chifu, makabila aina yote yanaweza kawa wako katika himaya yake.
Mimi niseme kwamba kwa ardhi hii tuliokaa na kuomba, Mungu pia ameibariki, kwa sababu Tulia Ackson asingetuleta hapa, Mzee Mwashinga asingeweza kutupata siku kutuleta hapa. Kwa hiyo niwashukuru kwa cheni walioitengeneza. Machifu wa hapa wote wakiongozwa na Mzee Mwashinga wameridhia sisi tufanye maombi hapa, lakini pia na mwenyewe mwenye sherehe ameridhia tufanye maombi. Tunaiombea sana nchi yetu iwe ya maelewano, epusha migogoro, epusha kila laana. Sisi tumekuja hapa kwa nia moja kama viongozi wa machifu Tanzania. Naomba sana tumpe nguvu, uwezo, mamlaka Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan daktari. Lakini pia mtie nguvu spika wetu wa Bunge, dada yetu Tulia Ackson Mwansasu.
Ni mazuri. Nashukuru zaidi kwamba leo tumefanya ibada takatifu katika ardhi hii ya Mbeya kwa kuliombea taifa letu amani na utulivu, na uchaguzi unaotakiwa kufanyika mwaka huu uwe wa amani, uchaguzi wa mwaka kesho uwe wa amani.
Sasa zawadi yetu ambayo tumetoa ni sala. Kwa hiyo sisi tumetoa sala chini ya imani hii ya ndugu wetu, ndugu zetu wa machifu ya Mbeya kama sehemu ya ibada, kama ibada nyingine. Kwa hiyo sisi tuna imani hiyo kwamba tukiomba chini ya miti tunafanikiwa. Miti inatumika hata kwenye Agano la Kale, kwenye bustani ya Eden ilikuwa sheria imepewa watu katika kupitia miti.